Mambo mengi zaidi yanaendelea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo afisa habari wa Simba Ahmedally amefunguka na kuzungumza mengi. Kubwa zaidi pia ni kuhusiana na ile faini ambayo walipigwa na Kafu na mashabiki wakajitolea kuhitaji kuweza kuichangia timu yao, kwa sababu pia walisema kwamba wanawajibika pamoja kwa kile ambacho kilitokea. Mashabiki ndio chanzo cha Simba kufungiwa mchezo mmoja wakacheza bila mashabiki dhidi ya CS Constantine, lakini pia kuna pesa ilihitajika kuweza kutolewa na mashabiki walisema watakuwa pamoja na timu yao kuweza kuichangia, na hivyo Ahmedally ameendelea kusisitiza bado kiasi kilichosalia ni kidogo sana, na hivyo mashabiki waendelee kujitolea kwa sababu wao wenyewe wamesema kwamba wanahitaji kumalizia kiasi ambacho kimeweza kusalia. Lakini pia kwa upande wa Simba wana kibarua dhidi ya Tabora United. Yote hiyo ni tarehe 2 mwezi wa pili 2025. Kibarua hicho kitawahusu wekundu wa Msimbazi Simba kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni mara baada ya kuweza kutoka kwenye michuano ya kimataifa wakitinga hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kila kitu kikienda sawa kwa upande wao. Wako tayari kwa ajili ya mechi weekend hii ya CRDB, lakini pia wako tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Tabora United kuhakikisha kwamba wanaendelea pale ambapo wameishia. Tunafahamu ya kwamba Simba ndio wanaongoza kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wao, na kila kitu kiko sawa kwa upande wao. Tuambie maoni yako kuhusiana na hili la Simba, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.